Ndio maana kila siku nawaambia nyinyi akili hamuna.
Akili.
Ndo kidogo ninakuona akili zako zinaweza zikafanana na Shifa.
Huyo Shifa wako mimi humu sitaki. Sasa wewe ungelikuwa unafanya kazi kwa malengo ukafikiri.
Huo ndo ujinga mimi sio utaka. Nimekataa tu kusema mbele yake. Zile kamba mnafungwa.
Huyo mtoto wa nje ya ndoa huko kumleta humu ndani kwangu.
Tena uache kabisa kusema Shifa mtoto wa
Baba basi.
Tena nisikilize.
nje ya ndoa na hapa haiwezekani kuja.
Baba. Baba, mama.
Haiwezekani nini? Tena hata kuja maisha yake yote.
Mama, tafadhali. Utakuwa na vocha za Airtel? Nime basi ya buku hiyo.
Change yangu inabaki. Eh? Haibaki. Nahisi kama 800.
Wewe umelipa mia ngapi?
Eh? Eh?
Umelipa 600.
600? Sasa mbona maji ya 700? Eh? Au mimi ndo sielewi. Mara kwanza 500, si ndio?
Habari kaka. Wema, naweza kupata maji ya 600 ya kunywa? Ya baridi.
Oya, njoo hapa tusimame hapa. Ngoja tutoke. Twende, twende. Twende kazi. Mambo yanakwenda. Twende kazi.
Habari kaka.
Ah, salama.
Hivi sikufahamu kweli kaka?
Afande.
Hey. I say, hatimaye tena tumeonana. I say, yani wewe una vituko. Yaani baada ya kutoka kule gerezani ukaona uje Mbeya.
Kwanza utanikubali.
Ukanitoroka kabisa Dar es Salaam.
Afande, mimi huku nimekuja bana katika mihangaiko. Mimi ni mfanyabiashara, nimekuja kufuata bidhaa huku. Kwa hiyo nimefika hapa Mbeya jana, lakini ndio nimekuja hapa. Vipi na wewe huku, mbona upo huku?
Wewe acha tu. Yaani mimi hivi unavyoniona sasa hivi ndo natua Mbeya. Yaani hapa ndo nimefika, sijui hata. Kwani wewe kuna lodge yoyote unaifahamu maeneo haya?
Yeah, mimi nimechukua lodge hapo nyuma hapo. Kwa hiyo ndo niko nakaa hapo. Kwa hiyo
Iko vizuri, yani huduma zake ziko poa.
Of course huduma ziko vizuri, kama utazipenda pia naweza nikakupeleka pale. Huduma ziko, lakini malipo yao pia ni kutokana na vile vyumba jinsi wenyewe walivyopangia pale. Kwa hiyo
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Wewe ndio mhusika hapa?
Ndo muhusika.
Shida yangu mimi nilikuwa natafuta kazi.
Kazi?
Natafuta kazi.
Kwa hivyo ulivyo unatafuta kazi.
Dada, muonekano wangu mimi hauwezi kuzuru chochote kwenye kazi. Natafuta kazi ndio.
Sawa, hapa kazi ipo, lakini nahitaji kazi. Si umenielewa? Hapa fanya kazi, mambo mengine huko ulikotoka. Lakini hapa tutakuwa tunalipa mshahara. Tutakuwa tunakupa kama posho tu, kwa sababu kazi yenyewe ndo kwanza tunafungua biashara hii. Kwa hiyo hapa utakuwa unapata posho, sio mshahara.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Sam, mimi nashukuru kwa kunipa hifadhi. Na kingine nataka kukukumbusha kuwa unakumbuka kama nilikwambia kama nimekuja huku Mbeya kufanya kazi. Naomba tulichokifanya huku kiishie huku huku. So tunakutana Dar es Salaam tena unaanza kuleta mazoea, sitaki.
Usijali madam. Hayo ni mambo madogo sana. Na mimi nikutoa wasiwasi tu kwamba naelewa kwamba wewe kazi yako inahitaji heshima kubwa sana. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo.
Mimi nikirudi Dar huwezi ona hata nikana kushobokea. Kwa heshima itafuata mkondo wake, lakini tukija tena huku utautani tu.
Sasa kwani kila siku tutakuwa tunakutana huku?
Ila nikikuta hivi huko na wale jamaa zako wanaopiga wale, wale. Wale jamaa zako wanapiga sana bana. Ila nikikuta na wale jamaa siwezi naka kukushobokea, kwa hiyo usijali.
Unajua ni sawa. Wale watu wako kazini. Kwa hiyo lazima wafanye kazi vile inavyotakiwa.
Au si
Wewe ulifanya makosa na ndio maana walikupiga kiasi kile.
au nikirudi nije kituoni pale niwatie mikwenzi kwanza.
We nilikwambiaje? Sitaki hizo habari. Maana sitakuonea huruma. Mimi nitakwambia chukua huyo, weka ndani.
Hamna bana, mimi najua huwezi nifanyia hivyo. Ila all in all siwezi mimi kukuvunjia heshima. Na leo mimi naweza ndo ikaa ndo safari kwa sababu jamaa wanapakia mzigo kule. So wakiwahi kumaliza hivi naweza nikaondoka. Kwa hiyo mimi bado nipo hapa.
Do, kwa ume safari yako inaweza kama muda wote.
Yeah, nasubiri tu amalize kupakia kule then tuone tunafanyaje.
Basi Mungu akipenda tutakutana Dar es Salaam, lakini mambo fulani si yapo.
Usiwaze, nitakupigia.
Haya bwana.
Okay madam, nitakie kazi njema.
Nawe baki salama, nakupenda sana.
Poa, napenda pia.
Yaani we kila siku mahesabu tu, mahesabu tu, ni hesabu gani zisizoisha? Mi daftari kutwa kucha mikononi. Ai.
Niache bwana, anapiga mahesabu yangu. Mimi haiwezekani pesa yangu achukue hivi hivi tukizembe. Wananiletea barua kila chenye ndo kile, haiwezekani. Zali mshapata nafuu mwenyewe, napiga mahesabu yangu vizuri tu hapa.
Wewe unadhani wale watu wa kwenye makampuni wanakosea? Hawakosei, hiyo hela ndo hivyo hivyo ilivyoenda ndo hivyo hivyo.
Hii haiwezekani bwana. Milioni 150 deni. Nimechukua pesa hiyo mimi yote ya nini? Kwa sababu ameniona mwenyewe ninaumwa sasa, ndo ameamua kuchukua sheria mkononi za kuzurumiana.
Wewe ushatumia pesa zako ulivyotumia we, aibu zimekujaa ko.
Utaelewa tu mahesabu ninayoyapiga. Zitakavomwagika pesa humu ndani ndo utasema.
Haya, wewe endelea tu kupiga hesabu zako.
Haiwezekani milioni 150 deni. Hawa dhuluma hawa.
Na kujua vizuri sana unajisumbua tu.
Sasa nawe unataka unichanganye. Hichi ninachofanya mimi hapa si hakina maana eh?
Kwa hiyo hapo hesabu zako zinaendaje?
Kila nikipiga hapa haingia akilini. Yaani baada ya kusikia mwenyewe mgonjwa sasa wakapiga mahesabu yao wanaoyaelewa na kunidhulumu pesa zangu. Mama Sam. Si upokee hiyo simu?
Yaani hawa mitandaoni wanasumbua, eti napiga namba 100 jamani. Sasa mimi naongea nao nini sasa? Yaani wasumbufu tu.
Hivi kweli simu inayopigwa kutoka mtandaoni ndo wapige mara tatu?
Wanapigaga mbona? Yaani wanasumbua sana, mimi hata siwaelewi. Achana nao bwana.
Hiyo mara ngapi?
Mume wangu, hapo ulikuwa unapiga hesabu. Hii ni namba 100 ya mtandaoni. Hata usio na wasiwasi, achana.
Hebu lete niwapigie mimi niwaulize katika hiyo namba.
Amna nitanani.
Sasa kama namba 100 inapiga toka wakati huu,
Hebu ngoja kwanza nikakuchemshia kahawa.
mabahati. Hiyo simu mimi naona sio salama hiyo. Mdudu we. Hivi unafikiri katika dunia hii utafanya kitu kilichokuwa siri? Mimi nitayapata tu. Si ndio? Hayo unayofanya unafikiri siri, nitayapata. Ina maana huyu hali yangu mimi kalichukulia ndo dhaifu. Sielewi chochote kinachoendelea.
Wakati mimi niko timamu kabisa, ninajua haya anayoyafanya. Eti mtandaoni, mtandaoni, mtandao kupigie mara tatu, mimi simu sina. Mara ngapi hiyo namba 100 ishapiga kwangu mara tatu, mara nne humo kila nikikata.
Nisikilize nikwambie. Usio unapiga piga simu kama hivi. Afu mimi wangu ashaanza kushtukia mambo haya bwana. We nitumie tu message basi, lakini kupiga piga simu usipige simu. Mimi ndo nakwambia usipige simu sana. We tuma tu message, nikikuta ujumbe wako nitakutafuta mimi mwenyewe. Hata kama ni we nisikilize ninachokwambia. Haya poa.
Wow.
Nilikumisi sana begi wangu.
Nimemiss pia.
Mama mjengo, mama majukumu katika ubora wako. Na kuona unatekeleza mambo sio mabaya ongo. Sawa. Nipokee basi hata begi jamani, mpenzi wangu. Nimekuja ni hata mtu kutaka kunipokea begi ni ameacha tu. Vipi hapa mambo yanaendaje?
Ah, safi tu kama unavyoona hapa mambo yapo good kabisa.
Kweli naona mzigo umefika eh?
Yeah.
Okay, sawa. Naona umeongeza na watu hapa wanapiga kazi.
Yeah, nilikuwa Mbeya ndio maana nikaona niongeze watu wa kusaidia saidia hapa kazi.
Okay, sawa. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Sawa, mimi niko sawa.
Sam, huyu anaitwa Shifa.
Oh, Shifa.
Shifa, huyu shemeji yako anaitwa Sam.
Okay, nafurahi kufahamu tu. Okay, sawa. Na huyu yuko ndani.
Mau. Mautanga.
Naam. Sawa. Ah, wewe jamaa.
Mambo vipi?
Vipi ndugu yangu?
Fresh za siku.
Yaani na wewe leo nimekukuta hapa.
Kumbe ulitokaga ndugu yangu.
Ya mwanangu, mimi nilitoka ile ulivyotoka wewe siku ya tatu yake mimi nikatoka bana.
Mimi nikadhani unamjua, tulikuwa wote Rock Up. Kwenye ule msala ule wa Rock Up tulikuwa wote. Kwa hiyo ni mwanangu, tumekutana kule. Nashukuru leo nashangaa nimemkuta hapa leo. Ndugu yangu.
Sema sijajua mwanangu na wewe vipi tena?
Ah, mwanangu mimi baada ya kutoka kule bana nilikuja nika initiate hii kitu kwa msaada wa shemeji yako.
Matembezi tu au?
Huyu ni shemeji yako.
Ah.
Nadhani ni madam hapa mmekuwa naye kabla ya.
Ya, tuko naye. Da, hongera sana kaka.
Okay. Shukrani sana bro.
Hongera sana, mmejitahidi.
Lakini pia karibu sana hapa Aseri.
Ah, asante sana.
Hakuna kitu nilichofurahi kama kukukuta wewe unafanya kazi eneo hili hapa ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana, nimepokelewa vizuri na pia nadhani tutaendelea kufanya kazi pamoja vizuri.
Naam. Okay, mambo mengine lakini vipi humu ndani? Fresh.
Da, humo ndani fresh. Maana nilikuwa napanga panga unga huo, baadhi ya viroba nilikuwa najaribu kuvitenganisha.
Au sio ndugu yangu? Mama.
Jamani. Jamani.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mzima.
Mzima kabisa. Vipi wewe huko utokako?
Mimi niko salama, huko nikotoka kuko salama pia. Vipi hapa nyumbani?
Basi ndio maana nakwambia mwili wangu leo ulikuwa umechoka choka, kumbe unakuja.
Ah, mama na mimi nimekuja kimya kimya, yani nataka niwafanyie surprise. Alafu kwanza umenionaje mama? Si ungekaa ndani wewe.
Nisikuona hapa, macho yangu yako hivi.
Ah, ni hatari sana.
Nafagia liko hivi. Haya, leta nipokee begi mtoto wangu.
Haya, vipi hao wengine wako wapi?
Wapo ndani.
Na Bahati.
Kaenda shule.
Maana angeniona hapa nakuja mabegi tu mikono mitupu angeanza
Mikono mitupu tena. Haya, yale manini uliniambiaga siku ile si makitu.
paratano ya miachichi.
Yako wapi? Haya.
Mama bana, nimekuja nazo zawadi zenu, nimeletea mapochopocho kibao. Yapo huko mashineni, yani nikasema mimi ngoja kwanza nirudi baadaye, kwa hiyo zitakuja kila kitu na boda boda.
Usiniambie. Basi sawa mwanangu, tukamalizie stories nyingine huko ndani umuone babako.
Okay. Sasa mbona unauweka huo chini?
Au uache hapo hapo, nitakuja kumalizia mwanangu.
Ah, wewe leta huo tu. Twende nao wasije wakaupitia bure.
Naona bosi umerudi mnene sasa hivi huko. Alhamdulillah.
Habari zenu?
Salama tu.
Vipi majukumu yanaendaje?
Ala, mshukuru Mungu tunaendelea vizuri na ndani mwa hata mahabusu hata mmoja hata hamna.
Mahabusu hamna? Naona mambo sio mabaya eh? Kitambi nini? Afande Habil pale umenawili kidogo.
Umeona? Yaani wewe ujiona kwanza. Yaani wewe usi kwanza umetulia. Alafu mwili nao umekuja.
Wacha. Mimi namshukuru Mungu, nimeenda Mbeya salama na nimerudi salama.
Karibu sana.
Nilichokifuata nimetimiza majukumu yangu. Ndio maana tuko pamoja na kazi iendelee.
Leo nimeenda huko shule, lakini kinachozungumziwa hakieleweki kabisa. Yaani hakina mbele wala nyuma. Eti wanadai zile siku mbili mume wangu Bahati alizoshinda nyumbani hatukutoa taarifa. Ndo hicho tu, lakini zaidi ya hapo hata hamna chochote.
Mama, hivi kweli uko shuleni una hakika kwamba hakuna lolote la maana? Wakati barua iliyokuja hapa nyumbani inaeleza kabisa kwamba ni wiki mbili Bahati hajakanyaga shule. Na ile barua imeandikwa na mwalimu mkuu. Haijaandikwa labda na mwalimu wa darasa. Lakini pia ile barua inaonyesha kwamba sio barua ya kwanza kuja hapa nyumbani, yani kuna nyingine kabla ilishakuja na haijajibiwa wala mtu yote hajaenda kule. Ina maana kwamba huu ulikuwa ni wito wa pili. Sasa unakujaje hapa unatuambia kwamba hamna chochote cha maana mama? Serious?
Yaani Sam,
Yaani hapo Sam ndo kidogo ninakuona akili zako zinaweza zikafanana na Shifa.
huyo Shifa wako mimi humu sitaki. Huyo mtoto wa nje ya ndoa huko kumleta humu ndani kwangu.
Tena uache kabisa kusema Shifa mtoto wa
Baba basi.
Tena nisikilize.
nje ya ndoa na hapa haiwezekani kuja.
Baba. Baba, mama.
Haiwezekani nini? Tena hata kuja maisha yake yote.
Mama, tafadhali.
Kwanza huyo Shifa kaingiaje humu kwenye kikao chetu hichi?
Hivi unafikiri Shifa na akili, unafikiri Shifa na akili mbovu kama nyinyi?
Sina kuuliza, huyo mtoto wa nje ya ndoa kaingiaje hapa?
Baba.
Nisikilize nikwambie, mimi nimeenda shule, nimeonana na mwalimu. Kilichoongelewa hata sijakielewa. Ni zile siku mbili alizoshinda Bahati anaumwa kuwa hatujatoa nini taarifa.
Kwa mama shule ndo waandike, yani pale kwenye siku wakosee ndo waandike wiki mbili.
Samu, nitakuweka kofi wewe. Oho. Wewe kila siku kubishana na mimi kweli?
Wewe umesikia? Wewe chunga hiyo akili yako. Kama kweli wewe unaweza kupigana, kapigane na Tyson.
Tyson wanyoko. Tena nisikilize nikwambie.
Huyo Kwanza umenikera
Usinionyeshe kidole mimi.
Mama, tafadhali baba.
mimi kuhusu huyo Shifa hapa nyumbani kwangu. Shifa kitu gani?
Tafadhali baba, hebu tulia. Hebu tufanye basi kama hakuna kilichotokea, lakini nakuomba sana sana kitu kimoja. Tafadhali mama, naomba ongea na Bahati basi, ongea basi na mwanao, mbadilishe. Mimi naamini kwenye hili lililotokea kuna kitu. Naomba sana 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 mamangu, ongea na Bahati, mbadilishe basi mwanao asimame kwenye mstari ulionyooka. Maana akija kukuletea madhara hapa, hayo madhara yatakuwa ni yeye na familia yetu yote. Tuelewe.
Yaani msitaki kunichanganya kabisa. Afu Sam na kuona kabisa ushaanza kuungana na huyu mzee aliyochanganyikiwa na maisha.
Haya basi, samani basi mama, nenda mama.
Jua ngoma inaovuma sana, mwishowe upasuka. Tutaona hiyo ngoma hiyo unaoipiga itapasuka hiyo.
Baba. Basi hebu achana na haya maswala tafadhali.
Kila siku Samu nakwambia hawa ni wanawake. Huwezi kulisi chochote juu yao hawa. Kuwa na akili wewe.